Wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mdhibiti Ubora Elimu, watumishi wa Mungu, wahitimu wa diploma na shahada wa mwaka huu 2024, waumini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu apewe sifa. Mheshimiwa Waziri, moyo wangu umejaa furaha kukaribisha katika ibada hii maalum na kihistoria kwa kanisa letu na chuo chetu. Kuwa pamoja nawe ni jambo kubwa sana kwetu. Kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya Trinity College of College, nachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali mwaliko huu na kufika kuwa mgeni rasmi katika mahafali haya ya chuo chetu. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika madhabahu hii ya moto Pentecost MOTOMOTO Church. Karibu sana. Mheshimiwa Waziri, naomba kwa ufupi nieleze historia ya kanisa hili. Kanisa hili lilianza kwa viongozi waanzilishi kuomba uhuru wa kuabudu kutoka kwa wamishonari wa Swedish walioingia Tanzania mwaka 1932 na kuanzisha kanisa lililoitwa Swedish Free Mission katika Tanzania mwaka 1935 pale Igabiro, Kigoma. Wamishonari hawa waliruhusu kanisa hili lianzishwe chini ya uongozi wa Watanzania wenyewe tarehe 28 mwezi wa 9 1961, ambapo aliyekuwa mchungaji mkuu wa Swedish Free Mission, mtumishi wa Mungu Mathayo Sulemani, akawa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa hili na akaliongoza kwa miaka 30 na akatwaliwa na Bwana tarehe 21 mwezi wa 9 1995. Kisha Yehova akachagua askofu mkuu wa pili, mtumishi wa Mungu Mchungaji Ezra Mtana, ambaye ameliongoza kanisa hili mpaka hivi ninavyoongea kwa takriban miaka 30 sasa. Jambo hili linaashiria kuwepo kwa amani na utulivu katika uongozi wa kanisa, upendo na umoja wa kiimani na kijamii baina ya waumini na mshikamano wa maono ya kanisa. Kwa miaka 63 tumefanya kazi na serikali, tumeshirikiana na viongozi wa kitaifa na ofisi kubwa kabisa nchini Tanzania, kwa maana ya ofisi ya Rais. Kufanya kazi kwa kutimiza sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa na nchi. Nami naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wachungaji na waumini wote wa kanisa kwa umoja na mshikamano walioonyesha kwa kipindi chote hiki na nguvu tulio nayo kiroho na kiuchumi tangu kuanzishwa kwa kanisa. Nisikie amina kubwa. Mheshimiwa Waziri, chuo hiki cha teolojia kiko chini ya uongozi wa kanisa Pentecost MOTOMOTO Church, lakini hakifundishi imani ya kanisa. Ni chuo ambacho kinafundisha Watanzania wote wa dini zote, wa madhehebu yote, na hata wahitimu wa mwaka huu wako ambao sio wa dhehebu hili. Muundo wa juu wa kanisa unahitaji kuwepo kwa askofu mkuu, askofu mkuu msaidizi Na maaskofu wa majimbo. Mimi ni askofu wa jimbo la Mashariki ambalo lina mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Tanga, Lindi, Mtwara, kwenda Zanzibar, lakini bado ninaangalia kwa wakati huu Arusha na Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna maaskofu wengine. Kuna askofu wa jimbo la Magharibi ambalo linajumuisha mikoa ya Kigoma. Kigoma kwa kuwa ndio makao makuu na kanisa lilianza huko, tumeligawa mara mbili. Kwa hivyo kuna Kigoma Mashariki, Mwanza, Geita, Simiyu, Shinyanga na Kagera. Na kuna jimbo la kati ambalo lina mikoa ya Tabora, Singida, Dodoma, Singida na Kigoma Mashariki. Tuna jimbo la Kaskazini, na kama nilivyosema, Bwana bado hajajitwalia askofu. Kwa hivyo ninaliangalia ama mikoa hiyo yote ya kaskazini. Na tunalo jimbo la Tanganyika ambalo lina sehemu ya Kigoma Kusini, Rukwa, Mbeya, Katavi, Ruvuma na Songwe. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya bodi ya udhamini na baraza la maaskofu wa kanisa, ninatoa pongezi za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi iliyotukuka ya kuwaletea wananchi maendeleo endelevu, kudumisha amani na utulivu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili pia ya baraza la mawaziri, muhimili wa bunge na mahakama kwa kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa na kutekelezwa zinatoa haki kwa watu wa Mungu waliozaliwa katika mipaka ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri, serikali ya awamu ya sita imepata mafanikio mengi, nasi ni mashahidi wa mafanikio makubwa katika kuimarisha miundombinu, hususan barabara, reli, viwanja vya ndege, bandari, huduma za kiuchumi na kijamii, ujenzi wa madarasa, hospitali, zahanati, vituo vya afya, huduma za maji, utawala bora, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi, kufungua uchumi wa kimataifa, pamoja na kuhamasisha uwekezaji na utalii kutoka nchi za nje. Kwa muda wa miaka mingi Tanzania imekosa baadhi ya vitambulisho vya taifa. Katika nyanja za kimataifa, uamuzi wa serikali wa kuimarisha kampuni ya ndege ya Tanzania, yaani ATCL kwa kifupi, kununua ndege mpya kubwa za kisasa, nyingine za abiria na mizigo, ni wa kupongezwa sana. Huwezi hata kidogo kutangaza uwekezaji wa kimataifa, huwezi kufungua uchumi kama hauna usafiri ambao ni wa uhakika na unaotumia muda mfupi. Kukamilika kwa miundombinu ya reli ya SGR na kuanza utoaji wa huduma kwa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma ni fahari kubwa kwa nchi yetu. Usafiri umepunguza muda safari kutoka takriban masaa 9 Dar es Salaam na Dodoma mpaka masaa 4, na ninafahamu kuna treni ambayo inakwenda kasi zaidi inatumia masaa 3. Jambo hili linapunguza muda unaotumika katika safari, linaongeza muda wa utendaji kazi na uzalishaji, lakini pia linavutia utalii na wafanya biashara Kutoka nje kuweza kuitembelea nchi yetu na hivyo kuongeza pato la taifa na fedha za kigeni. Tunaendelea kuona mabadiliko katika sekta mbalimbali, ongezeko la vituo vya huduma za afya, hospitali za rufaa katika mikoa mbalimbali, kuimarika kwa upatikanaji wa dawa na bidhaa za kiafya kwa mama na kwa watoto. Ujenzi wa miundombinu ya umeme na barabara vinaendelea kuongezeka na vinaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuongeza umri wa kuishi na hali ya maisha ya Watanzania. Kama kanisa tutaendelea kuwahimiza waumini wetu kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu kwa kuzingatia miongozo mbalimbali inayotolewa na itakayoendelea kutolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu sera za kimaendeleo katika sekta zote. Mheshimiwa Waziri, baada ya pongezi hizi naomba nielekee kwenye Wizara ya Elimu. Tunaipongeza sana Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa tunayoona ikifanyika katika sekta ya elimu. Tunaona serikali inaendelea kujenga miundombinu ya elimu kwa lengo la kuhakikisha watoto wanapata elimu katika mazingira bora na yenye ustawi. Wizara imeendelea kutekeleza mikakati ya kukuza na kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu katika ngazi zote za elimu na kuhamasisha na kuendeleza teknolojia na ubunifu wa ndani, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa kushirikiana na wadau wanaowekeza katika elimu kama biashara. Tunaona kuongezeka kwa mikopo ya wanafunzi katika vyuo vikuu, kitu ambacho ni jambo kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Wazazi wengi tungeshindwa kulipa gharama za elimu katika vyuo vikuu. Ni wananchi wangapi wangeweza kulipa ada ya shilingi milioni 7 kwa mwaka kwa ajili ya shahada ya udaktari? Wachache sana. Lakini pia serikali kwa kuondoa tozo ya 6% katika mikopo inalinda thamani ya fedha katika urejeshaji wa mikopo. Lakini pia wakati ninasoma mambo ambayo wizara imeyafanya, niliona ya kwamba hata 10% ya tozo ambayo mlikuwa mmeweka watu wanaporejesha mikopo imeondolewa. Mungu awabariki sana sana. Tunatoa pongezi pia kwa mpango wa kujenga campus 14 za vyuo katika mikoa mbalimbali, na sasa tumesikia kutakuwa na chuo kikuu cha afya campus ya Kigoma. Shangilia Yehova kwa makofi. Tunaona kuimarika elimu ya ufundi stadi, yani VETA, vyuo vya walimu, ujenzi wa shule za sekondari na msingi, na kwa namna ya pekee uamuzi wa kutoa fursa ya wanafunzi walioacha shule kwa sababu ya kupata mimba mapema kupewa nafasi ya kuendelea na kumaliza elimu na kutimiza ndoto zao. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika, kuwepo kwa shule za sekondari za vipaji maalum kumeongeza heshima ya shule za sekondari kwa serikali. Shule kama Tabora Boys, kama Kibaha ama Mzumbe zinashindana sasa na hizi shule nyingine ambazo watu wamekuwa wanaona zinafanya vizuri zaidi, na sasa shule za serikali ziko juu. Bwana awabariki sana. Wananchi wengi wamerudisha imani ya ubora wa elimu kwa shule za serikali. Mheshimiwa Waziri, wizara yako watu mbalimbali Huiongelea elimu. Wengine wanasema elimu ni mali, elimu ni bahari, elimu ni ufunguo wa maisha, elimu ni uhai na vitu vinavyofanana na hivyo. Lakini Biblia katika Mithali 4:13 imeandikwa ikisema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Hebu sema, elimu ni uzima. Hivyo elimu ni uhai na chanzo cha uzima. Ungeniuliza nini kipaumbele cha maisha, cha kwanza elimu, cha pili elimu, kwa kuwa kila kitu kipo katika elimu. Udaktari uko katika elimu, uhandisi uko katika elimu. Kwa hivyo ni elimu, ni elimu. Taifa lisilokuwa na elimu bora linaelekea kufa, kwa kuwa hata wale wenye vipaji vya kuzaliwa navyo wanahitaji kunolewa na mafunzo maalum ili vipawa hivyo vitumike katika kuunda kitu kitakachoongeza thamani katika maisha ya watu wengine. Haleluya.
Amen.
Katika hili tunaomba wizara yako iangalie kwa macho mawili elimu ya kiroho. Tumefanya vizuri sana kwenye secular education kama serikali, lakini msisitizo wangu ni elimu ya kiroho. Shule ya msingi, elimu ya kiroho; sekondari, elimu ya kiroho; vyuo vikuu. Haleluya.
Amen.
Watu wengi tunaamini katika uwepo wa Mungu aishie katika roho, na kwamba tulitoka kwake na siku moja tutarejea baada ya kutimiza kusudi la kuzaliwa kwetu hapa duniani. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikukumbushe tu ya kwamba serikali inahitaji wacha Mungu, inahitaji watu waadilifu, inahitaji wanyenyekevu wanaosema katika mioyo yao kuwa nafasi walizo nazo, haijalishi ni nafasi gani katika uongozi wa nchi, ya kwamba wamewekwa kwa neema, ni watumishi wa watu wa Mungu, na kwamba siku moja watatoa hesabu kwa Mungu. Ufahamu huu unaleta maendeleo ya haraka na unaweza kupunguza rushwa. Utajenga hali ya serikali kuaminiwa na watu wake. Utajenga mazingira ya kila mwananchi kupata fursa ya kufanya shughuli za kipato katika mazingira mazuri, na hivyo kudumisha amani na utulivu. Ili kuwapata watu wenye sifa hizi, yaani wacha Mungu, waadilifu, wanyenyekevu, watumishi, ni lazima kuwekeza na kutoa fursa ya watoto wetu kupata elimu ya dini toka shule ya msingi hata vyuo vikuu. Naomba kuwepo na mtaala maalum wa masomo ya dini ambayo yanafundishwa na walimu walioajiriwa na serikali. Ninajua yako madhehebu yana vyuo, yana mtaala. Ninazungumzia serikali kuwa na mtaala maalum wa elimu ya dini ya Kikristo katika shule za serikali. Na sisi kama Trinity College of Theology na kanisa kwa ujumla, mmoja ya madhumuni ya kuanzishwa kwa chuo hiki ni kuungana na serikali katika kutengeneza rasilimali watu. Wahitimu wa chuo hiki watapata elimu, na hawa wamepata elimu ya viwango vya kimataifa na hadi ya vyuo vikuu, na hawa wanaohitimu ni sehemu mojawapo. Kuna wakati ilibidi nisimame darasani nikawaonyesha nilichofundishwa ya kwanza na ninachowafundisha nilichosoma miaka 20 iliyopita, 25 sasa na 6, na kile ninachowafundisha ya kwamba hakina tofauti. Kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaomba serikali iunde kikosi kazi kitakachoshirikiana na madhehebu ya dini ili kuandaa mtaala huo, na pengine namna ambavyo kutakuwa na udhibiti wa ubora. Naona mdhibiti anasikiliza kwa makini. Chombo ambacho kitadhibiti ubora wa elimu inayotolewa katika vyuo vya theolojia vya madhehebu ya Kikristo. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi juzi tu mwezi huu Baraza la Maaskofu lilikutana pale Dodoma, na mimi nilikuwa mmoja wao, na tuliweka mwongozo wa madhehebu ya Pentekoste kwa maana ya CPCT, namna ya kupata chombo hiki kitakachodhibiti ubora wa elimu. Haleluya. Nami kanisa nasema ninao ujasiri wa kwamba Trinity College of Theology kinakidhi ubora, kwa maana hata ya walimu na sifa za walimu wanaofundisha chuo hiki. Haleluya.
Amen.
Hivi karibuni nilimsikia Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akituomba viongozi wa dini, na akiwa anaongelea kuhusu maadili ya kwamba tufanye kazi hiyo, akawaita hata baadhi ya vijana mashangazi ama shangazi, kwamba wanakuwa na mahusiano na watu wanaitwa nini? Shangazi ama mashangazi. Jambo hili haliwezekani kama hatutapata fursa kama viongozi wa dini kwanza kuwatengeneza watoto wetu na vijana walioko mashuleni ili wakuwe wakiwa na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Waziri, ninaomba utuajiri na sisi tunaosoma theolojia. Hawa vijana wamesoma project planning, wamesoma research, wamesoma leadership, wamesoma administration, wamesoma mambo yale ambayo yanafundishwa degree ya kwanza University of Dar es Salaam, University of Dodoma. Ikiwa kama tunaweza kuajiri mwalimu wa shule ya msingi ama sekondari anafundisha tu Kiswahili darasa la pili na darasa la tatu, tunaweza tukawa na mwalimu mmoja akafundisha kwenye shule hizi. Na sisi tunajua Bwana ametuandalia taji, lakini hata ukituwekea mshahara wa nauli tu, ndipo itajulikana Tanzania ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Sasa hivi tunafanya hiyo huduma, kanisa hili, wazee wa kanisa, wachungaji wasaidizi, tunakwenda kwenye shule zinazotuzunguka, lakini hatuendi kufundisha, tunaenda kuhubiri. Huwezi kupewa dakika 30 mara moja kwa wiki, unakwenda kuhubiri, haufundishi. Kwa hivyo tunaomba hili lizingatiwe. Mheshimiwa Waziri, amani na utulivu ni tunu za taifa hili. Nchi yetu haina dini. Watu wote wanao uhuru wa kuabudu aliye imara kwa kufuata sheria za nchi. Tunaomba jambo hili lilindwe katika sehemu zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanzania bara na Tanzania visiwa ama Zanzibar. Ubaguzi wa kikabila na kidini tunaomba usipewe nafasi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama tunayempenda Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali isimamie vyema mgawanyo wa rasilimali ili kusiwepo na tofauti kubwa ya hali ya maisha katika jamii. Kama kanisa tutayahubiri mambo haya ili Tanzania iliyobarikiwa na Mungu iendelee kuwa kimbilio la mataifa ya ulimwengu. Na kama kanisa tunaliombea taifa, na tulifanya hilo kwamba baada ya uchaguzi wa juzi tarehe 27 mwezi huu mwaka 2024, Tanzania iendelee kuwa na amani, na tutaendelea kuliombea taifa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais na wabunge unaokuja mwaka ujao 2025, Ili Mungu alifunike taifa hili kwa damu ya Yesu Kristo, kwa amani yake na kujichagulia viongozi, kwa kuwa imeandikwa, kila kiongozi kutoka kwa Yehova. Mheshimiwa Waziri, sasa ninaomba uniruhusu kwa machache niongee na wahitimu. Wahitimu, neno la Mungu linasema katika waraka wa Paulo kwa Timotheo, Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 15, Biblia ikisema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Napenda kuchukua fursa hii, wahitimu, mtambue kuwa mmekabidhiwa nafasi ya ukuhani na Mungu katika kuwaongoza watu kwenye kweli ya neno la Mungu, imani sahihi ya Kikristo. Hivyo simamieni kweli mliojifunza ya kitheolojia, kweli mliojifunza ya kibiblia, wala asiwatishe mtu. Lakini naomba mjiepushe kuifanya kazi ya Mungu huku mkitaka kupata mapato ya aibu. Tafuteni nguvu na moto wa Roho Mtakatifu. Kuhubiri miujiza badala ya utakatifu sio jambo la kuweka kipaumbele. Miujiza ipo na inatokea kila siku, lakini inakuja ili ijulikane Yesu ni Mungu na hapana kama yeye. Kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, ishara na miujiza zitatendeka. Tumia jina la Yesu na damu ya Yesu kwa uponyaji, kuwafungua watu waliofungwa na vifungo vya shetani. Haleluya!
Amen.
Lakini naomba nisiwakute huko mtaani mnauza udongo na mafuta ya upako. Na jina la Yesu na damu ya Yesu. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, kanisa linakuombea mafanikio wewe binafsi na familia yako. Imeandikwa katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili. Nami nanukuu, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hebu kanisa tutamke maneno haya. Sema, mpenzi, mgeni rasmi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Mpenzi, mgeni rasmi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Amen.
Amen.
Amen. Karibu tena Trinity College of Theology. Karibu tena Pentecostal MOTOMOTO Church. Tunakupenda. Hebu sema tunakupenda.
Tunakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, naomba tusimame juu, nami naomba katibu wa jimbo, naomba kiti hiki kije hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa ridhaa yako usogee mahali hapa, kalie kiti hiki. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Waziri wa Elimu, mawaziri wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na omba wale unaowafahamu uwataje, lakini utaomba kwa ajili ya mgeni wetu rasmi. Bwana azidi kumpaka mafuta.
Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa ufahamu, aongeze ufahamu. Anaitwa Roho wa maarifa, aongeze maarifa. Anaitwa Roho wa kumcha Bwana, aweke ndani yake kumcha Bwana na unyenyekevu, ili Mungu amuinue. Haleluya. Omba pamoja nami na nyosha mkono katika madhabahu. Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako. Mimi ni mtumwa wako, wewe ni Mungu wangu. Mimi ni chombo chako, wewe ni mchungaji wangu. Hii ni sauti yako. Umenituma kwa ajili ya watu wa Tanzania, umeniita kwa ajili ya Tanzania. Ninakushukuru Yehova kwa ajili ya nchi nzuri ya Tanzania. Asante kwa ajili ya milima, asante kwa ajili ya ardhi, asante kwa ajili ya rasilimali, asante kwa ajili ya uoto wa asili, asante kwa ajili ya samaki na kila mali katika udongo, madini. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, viumbe ulivyoviweka katika nchi hii ambayo imekuwa ni kivutio. Umetupa nchi yenye neema. Ninalibariki jina lako, nami ninaomba nisimame sasa patakatifu pa mbinguni. Damu ya Yesu Kristo inipe nafasi nisimame na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Na katika madhabahu hii asubuhi ya leo, mchana wa leo, Bwana wa mabwana, tunaye mgeni rasmi kutoka serikalini kwa maana ya waziri wa elimu, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naye akinyenyekea na kupiga magoti katika madhabahu hii kwa jina la Yesu, ninamtaja jina lake na nafasi aliyowekwa kwa damu ya mwana-kondoo mfunike. Roho wa maarifa ongeza maarifa, roho wa ufahamu ongeza ufahamu, kwa damu ya mwana-kondoo linda roho yake, nafsi yake na mwili wake kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo. Ninazuia kila roho za mauti na uharibifu, watu wabaya na mipango kutoka kuzimu kwa jina la Yesu. Ninaitangaza hatima yake ya kwamba ni hatima iliyoinuliwa. Nani anaweza kuzuia? Nani anaweza kupinga? Huu ni moto, ninamvika vazi, vazi, vazi la moto, vazi la moto, vazi linalong'aa, vazi linalong'aa, utukufu wa Yehova kwa jina la Yesu. Kinywa chake kinene kile ambacho kitapata kibali mbele zako Bwana na mbele za wakuu wa nchi hii kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana apate kibali hata kwa wale anaowaongoza. Linda mke wake, familia yake kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wasipungukiwe. Inatosha ya kwamba amekuheshimu. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, vile unavyonilinda ukamlinde, vile unavyoning'arisha ukamng'arishe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uliye Bwana, chukua utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya baraza la mawaziri, kwa ajili ya waziri mkuu, mawaziri wa wizara zote, ninaomba kwa ajili ya bunge, ninaomba kwa ajili ya mahakama, ninaomba kwa ajili ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Wewe Tanzania, mama Tanzania, isikie neno la Bwana. Wewe ardhi, ardhi ya Tanzania, uwe hai, uwe hai. Kwa jina la Yesu ninakutamkia amani ipitayo akili